Today, I was looking at the happenings in KICC and a lot of questions zilikuwa zinakimbia my mind. One thing I asked myself, why is Alfred Mutua a cabinet secretary? Of which benefit was Alfred Mutua to Ruto in 2022 election? Alimletea kura ngapi? If today Ruto was go to an election, how many votes will Alfred Mutua bring given that Kalonzo is not with Ruto? Maybe none. But why is Alfred Mutua still a cabinet secretary? Because waliandikiana mahali na Ruto, an agreement, a coalition, and they signed down there. Let's go to a person called Kingi. Kingi is a speaker of the Senate. Kingi aliletea Ruto kura ngapi? Ngapi? Who knows? Nobody. Kingi is the speaker of the Senate. Na ujue Kingi na Alfred Mutua, they were in Azimio. They never campaigned for Ruto anywhere. They just went wakasign mahali na sahi wakapata hizo viti. They never campaigned. Waliruka mara ya mwisho wakaingia kwa Ruto. Look at people like Wetangula. Wetangula is the third powerful person in this country, Speaker of the National Assembly. He only brought 200,000 votes. He's only delivered one county to Ruto ya Bungoma. Na si yote, part of it to Ruto. He's now Speaker of the National Assembly. But he brought only 200,000. Look at a person like Mudavadi. He brought nothing. Nothing. Total nothing. He's the prime minister. But the common denominator of all those people, kuna kitu waliandikiana pale chini, an agreement, na wakasign pale chini. And Ruto pia inabidi a respect that agreement yenye waliandikiana. Look at the people who did the donkey work for Ruto from the day one. Gachagua. He did the donkey job. He burnt all the bridges. Gachagua hakuna mtu hakupigana naye one on one in Mount Kenya fighting for Ruto. Where is he now? Wamunyoro. Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro fought with everybody. He used to call even Uhuru names fighting for Ruto. Where is Ndindi Nyoro? Mpaka ile kitu kidogo sana ya budget yenye alikuwa amejishikia yote ameenda nyumbani. Why? Hawangejiambia ati huyu mtu anaita Mkristo ni muungwana, hatutaandikiana chochote, tumeaminiana. Hawangefikiria maybe huyu jamaa kwa sababu tu ya kutembea na Biblia na handkerchief na sijui kusema mwathani agocwo, wakadhani huyo mtu ni Mkristo. Saa hii wote amewarusha nje because hawakujiambia kwa nini hawa watu wengine wanakuja wanatoka Azimio wanaambia Ruto hapana, hata kama tutakusupport tuandikiane kakitu hapa, tuandikiane kakitu hapa. It should be a lesson even to you as an individual. Usikae angalia mtu even if your own brother. Uangalie your own brother useme huyu nimemwamini bra bra bra, hatutaandikiana chochote, sijui ni Mkristo nimemwamini. That now should be, yani hiyo ni kitu unastahili you learn a lesson on your own, that anything you are going an agreement with another person, you must write down something. Look at Raila. When Raila wanted to go into this coalition with Ruto, the first thing walienda Mombasa. Uliona hizi vitabu zenye zilikuwa hapa chini. Then akaita his advocates. One is Paul Mwangi. Then leo wakasign. So the advocates have gone through the coalition agreement. Sasa wamesign na Ruto hiyo memorandum. Even though they never looked for this government, now Azimio has 60% in this government, while Kenya Kwisha have 40%. Na wale watu ambao walifanya the donkey job, because nimekwambia Kingi sijui ataletea Ruto kura ngapi, Alfred Mutua sijui aliletea Ruto kura ngapi, Mudavadi sijui aliletea Ruto kura ngapi, Wetangula he only brought 200,000 votes. Watu ambao waliletea Ruto 4 million votes, half of the votes that William Samoei Ruto got. The people who brought those votes, they burnt all the bridges. Wameenda nyumbani because hawangeandika mahali. The only person mwenye amesurvive kidogo na kusurvive tu kidogo ni Moses Kuria. Because kwa Moses Kuria na yeye hata kama hawakuandikiana, yeye aliingia huko akiwa na kachama kake. So kale ka respect kako. Mithika Linturi akiambiwa nyumbani mara moja when the cabinet was being reshuffled, Moses Kuria aliambiwa wewe baki hapa State House, wewe tukufanye advisor. That is the only difference. Learn something from that.
Today, Raila Amolo Odinga has successfully negotiated for Nusu Mkate government. But I will assure Kenyans, this is the last nusu mkate government yenye amewahi, yenye hatawahi shiriki ingine. Dear Lord, we are not asking too much. Hear our cry. Hear our cry. He has been there during the time of Moi, my Lord, time of Kibaki, Uhuru, and then Ruto.
Sasa tumeona rais wa nchi na Raila Odinga wamekubaliana kupeleka Kenya mbele. Na mimi nataka kushukuru, tuwapongeze wao kwa sababu leo hii wamekata shauri kwamba Kenya lazima iende mbele. Tuwapigie makofi. Kuna viongozi wengine huwezi kufanya kazi na wao hata ukitaka. Kazi asubuhi ni ukabila, akilala ukabila, akiamuka ukabila. Rais amefanya kuunganisha Wakenya. Kuna mtetezi mmoja ukabila katika sehemu hii. Sisi tunamwambia ni vizuri tuunge wao viongozi ili wafanye kazi ya taifa. Vile watu wanakemea mambo ya corruption, pia mjitokeze wasiwasi kukomea watu ambayo wanafanya ukabila. Eti mtu anakuwa naibu wa rais, akiamuka anasema mteremko hii, mlima hii, miti hii. Hata miti ile iko chini inastahili kuishi Kenya. Sisi tunaambia rais na Raila Odinga, nyinyi ni viongozi, na hiyo maisha ambayo mmetuonesha sisi kama Wakenya tutafuata.
Pongea tulipea Raila ministries tatu. Juzi tumepea 5 chairman pale Senate. Kesho kutwa tutapea kwa National Assembly committee chairs. Mimi nataka niulize na wakaaji wa kaunti ya Nandi, mtakubali Rais William Ruto na Raila Odinga wafanye kazi pamoja? Si wafanye kazi ndio Kenya iende mbele. Ndio 2027 William Ruto I win na over 90% ya kura. Na mimi nataka niwahakikishie hakuna rais amewahi enda term moja Kenya. Hatutakubali kufunga virako Nairobi kuja reserve. Hapana. Ama mulitutuma sisi tuende Nairobi turudi nyumbani? Si tu lazima tuamalize 10 years. Maiona rais anaenda one term. Hata wakati Kibaki alipata shida, si alifanya ukarabati mpaka akarudi kwa kiti. Mimi nataka niwahakikishie, ukienda Coast, uende Northeastern, uende mpaka hapa Western, Luo Nyanza na hapa Rift Valley, hii yote asubuhi na mapema before hata 90 minutes ishe, William Ruto atakuwa amekuwa re-elected with over 90% of votes cast in the Republic of Kenya. Ukiona hawa kama akina Karua, akina Kalonzo, hawa ni watu wanaweza shindana na William Ruto. Hata ukiketi tu nyumbani upime tu, wanaweza shinda William Ruto. Kwanza hawatakubaliana candidate, hawatakubaliana chama, hawatakubaliana sera. Sisi mpango yetu itatusaidia ni Rais William Ruto amalize hii kazi 2 years. Ile kazi William atafanya 2 years, William Ruto.